Sudan imewatoa hofu wasiwasi wananchi kuhusu usalama wa nchi hiyo, ikitangaza kuwa hali sasa ni shwari baada ya baadhi ya maafisa wa usalama wa taifa waliotumikia idara hiyo kwa muda mrefu kudaiwa kupanga uasi, ambapo watu hao wanahusishwa na kiongozi wa zamani Omar Al-Bashir. Katika taarifa yake aliyotoa kupitia kwenye televisheni ya taifa, msemaji wa serikali Faisal Mohamed Saleh amesema kwa sasa kila kitu kipo shwari baada ya jana kusikika milio ya risasi katika mji mkuu wa Khartoum kwenye kambi mbili za usalama wa taifa, ambapo maafisa hao wanapinga mpango wa mabadiliko ya malipo yao ya kustaafu. Taharuki hiyo ililazimu kufungwa kwa mitaa inayoelekea kwenye kambi hizo na kusababisha msongamano wa magari, huku mamlaka zikilazimika kufunga kwa muda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum na ikishuhudiwa magari yenye wanajeshi na wanausalama wengine wakielekea kwenye maeneo iliposikika milio ya risasi.
شهدت بعض مناطق العاصمة تمردا لقوات هيئة العمليات تابعة لجهاز المخابرات العامة، حيث خرجت وحدات منها إلى الشوارع وأقامت بعض المتاريس وأطلقت زخات، إلا أن بعض الوحدات رفضت المقابل المادي الذي قررته الجهات الرسمية مقابل التسريح، واعتبرته أقل مما يجب أن يتلقوه.
Baadhi ya maeneo ya mji mkuu yalikumbwa na uasi wa watu wetu wa intelijensia. Baadhi yao waliingia mitaani, wakaweka vizuizi na kufyatua risasi angani. Baadhi yao wanapinga kiwango cha malipo ya kustaafu kilichoidhinishwa na mamlaka halali. Wanahisi malipo hayo hayaendani na utumishi wao.